Mimi kwanza niseme kama mwanamke, Mama Samia naomba ipate hii message. Alipoingia madarakani, I was one of those women who were happy. Nilifurahi nikasema, oh, sasa na si wanawake we can, eh? Nikampa zile sifa zake kwamba mama, na akaja na 4R, tukasema sasa tunarudi, tunaonyesha dunia kwamba na si wanawake tuna nini, tunaweza. But what happened? Hey, inaonyesha kwamba sasa wanawake sijui kama tunaweza tena, ametushusha chini wupu, eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Eh bana, kabla tujaenda kwenye video tu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account, so kusubscribe. Alright, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, dada yake Tundu Lissu alikuwa anaongelea kuhusu Samia. Aliongea maneno mazito sana kuhusu Rais Samia. Alimwambia bwana Samia, tulitegemea kama sisi wanawake tutakuwa tuko watu wazuri sana, kuwa tutakuwa tuko bora sana kuliko wale wanaume wote walikuwa wanatuongoza. Lakini Samia baada ya kupata madaraka, Samia umebadilika, umetutia aibu. Yani hata sielewi. Yani aliongea maneno mengi guys, yani mengine ukiafikiria unaona huyu mama kweli anaongea ukweli. Na huyo alikuwa ni dada yake Tundu Lissu. Lakini kikawaida tuseme kidunia sasa hivi kweli nchi nyingi zinaongozwa na wanawake zipo, sio tu Samia ndo wa kwanza, lakini tuseme kwa Afrika ilikuwa tuko naye yeye, alikuwa ni rais wa kwanza kule East Africa, rais wa kwanza mwanamke. Lakini sasa aliyoyafanya hayapo kwenye mahesabu ya hata kwenye tamaduni za Waafrika haipo,
Tunavyoishi sasa hivi. Sasa mama, mimi kwanza niseme kama mwanamke, Mama Samia naomba ipate hii message. Alipoingia madarakani, I was one of those women who were happy. Nilifurahi nikasema, oh, sasa na si wanawake we can, eh? Nikampa zile sifa zake kwamba mama, na akaja na 4R, tukasema sasa tunarudi, tunaonyesha dunia kwamba na si wanawake tuna nini, tunaweza. But what happened? Hey, inaonyesha kwamba sasa wanawake sijui kama tunaweza tena, ametushusha chini wupu, eh? Tumeshuka ile morali na ile kujivuna kwamba tunaweza, na mama alikuja kwa nguvu, sijui nani aliyemshauri akabadilika namna hiyo. So I would want her kurudi kwenye nafasi yake, asikubali tena hivi vitu vinavyofanyika virudie tena, amtoe Tundu na wengine wote ambao wamewekwa ndani bila sababu, ambavyo vimefanya nchi yetu imechafuka kwa kiasi kikubwa namna hii, wawe released ili tukae chini, hizo reconciliation ifanyike na watu wawe huru, watu wa enjoy freedom katika nchi yao. Wanasiasa wafanye siasa zao kwa uhuru, kwa amani pia. Tundu sio mchokozi. Unajua, mtu ambaye yuko very very clear, yuko very straightforward, mtu wa namna hiyo unatakiwa pia ujue how to go about him, eh? Kwamba reconciliation ifanyike, na Tundu hawezi kutaka reconciliation ya pembeni, anataka kitu cha wazi ambacho kita benefit watu wote, kita benefit serikali, kita benefit pia raia, watu wote waone kwamba ni kweli it's a true reconciliation.
Kwa kipindi hiki ambacho.
kwa sababu huwezi ukaua watu 10,000. Yaani Samia amefanya kwa kupata tu madaraka watu 10,000 wamekufa. Kwenye magereza sasa hivi kumejaa wengi, akina Polepole ndio hivyo unaona wamekosekana. Tundu Lissu ndio hivyo unamwona yupo ndani kila siku analetwa pale, anarudishwa, analetwa mahakamani, anarudishwa, haeleweki, anaachiwa, anabaki ndani, hakuna mtu anayejua. Achana nao vijana wengine mpaka sasa hivi walioshikwa kwenye kesi za uhaini mpaka sasa hivi wako ndani, hawaeleweki, nao wataachiwa au ndio hivyo, kwa sababu kuna wengi waliokamatwa na kesi za uhaini, wengine wameachiwa na wengine wako ndani. Hizo zote anaofanya ni nani? Samia. Sasa huyu mama maneno anayosema ni kweli, lakini nchi zinazoongozwa na wanawake zipo kibao na zipo vizuri sana, na mpaka sasa hivi hizo nchi zinaendelea vizuri sana. Tuko nyingi, tukisema kwanza twende bara la Asia, wako viongozi wa kike wengi sana. Ukienda Europe wako wengi sana wanawake, ukienda bara la Amerika wanawake wako wengi sana. Lakini sasa ninachoshangaa mimi ni hapa kwenye East Africa, huyu mwanamke aliotuongoza yani imekuwa ndo kabisa mpaka hamu ya kumpa cheo mwanamke tumeikosa kabisa. Sasa hivi unapiga mahesabu unasema bana, siwezi tena kuja kutoa kura yangu nimpe mwanamke, kwa sababu nani anachafua hivyo? Ni yeye. Sio wanawake wote ni wabaya, lakini kwenye nafasi ya mwanamke akiwa mbaya ni wanawake wote. Mwanaume mmoja akiwa mbaya inachukuliwa wanaume wote ni wabaya.
Kwa huyu mama alichokifanya hatukutegemea, kwa sababu kila kitu sisi tulikuwa tunategemea kwamba kama kweli baba akifanya mabaya tunakimbilia kwa mama ili tupate ile nusura ya mama atuonee huruma watoto wake, lakini huyu mama ndio sasa tunaanza kumkimbia, sio wale mama anayekimbiliwa watoto wanasema ngoja nikamwambia siri zangu mama, mama anaweza akanisaidia. Hapana, huyu ndio yule mama watoto wanamkimbia wa kusema bwana, usimsogelee bi mkubwa bwana, bi mkubwa sio, ndio kama huyu, kwa sababu kila tukisema tunataka tuweke mambo sawa, yeye anaporomosha upande. Ukisema ngoja niyaweke vizuri huku, unaona maneno yaporomoka upande wa pili. Ukisema ngoja niyaweke huku vizuri, unaona yanaporomoka upande wa pili. Sasa mpaka mimi nashindwa kuelewa huyu mama anataka vipi, kwa sababu ni maneno ambayo tunatakiwa hata sisi tuanze kujiuliza, huyu mama anataka vipi, au sisi tunakosea kitu gani kutoka kwake? Kwa sababu sio kawaida kwa hali hii, sio hali ya kawaida. Sisi tulitegemea kwanza rais atakuwa ni rais wa kike, atakuwa ni mtu mwenye huruma, nchi itabadilika, itakuwa na huruma sana. Lakini guys, hii nchi ndio imezidi kuharibika na kuharibika na kuharibika mpaka imetoka kwenye mikono. Sasa hivi mpaka watu hawana hamu nao. Mtu sasa hivi ukiongelea kuhusu Tanganyika na kwamba chana nao bana, ile nchi bana, mimi hata simpendi. Sijui yule mama, sijui yupo hivi, sijui ule uongozi uko hivi, sijui sasa kwa nini tunawekewa kwenye hiyo nafasi mpaka tunaanza kujichukia sisi wenyewe? Sasa hivi hapo ilipofika Tanganyika, imefika wananchi tunaanza kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi kuna uadui mkubwa sana kati ya wananchi wenyewe, wametengana hivi. Kuna wengine wanapenda serikali iliyokuwepo sasa hivi, kuna wengine hawapendi serikali iliyokuwepo sasa hivi, kuna wengine hawapo kabisa katika pande zote mbili, huko hawapo na huko hawapo. Kama mimi naweza nikasema sina chama chochote, siko huku wala huku wala huku wala hata serikali yenyewe mimi sitaki kujua inaendelea nini, na sina chama chochote, nipo kama mimi. Kwa sababu gani? I don't want to involve anything, yani mambo ya mtu fulani niyaweke kwenye kichwa changu yanipe stress, sitaki, sitaki kabisa. Lakini kabla hatujazaliwa mpaka sasa hivi sisi tunajua ni chama cha CCM. Ni kweli kila mtu huyo anaijua, hatuwezi kuipinga, lakini kuchukua chama fulani nimekivaa, yani natamba nacho, sina kabisa, never ever. Na hauwezi ukaja kunisikia mimi binafsi nimesimama kwa kusema bana, mimi niko na chama fulani, siwezi, kwa sababu naona tu wote tu watakuja kuwa ni huyo huyo tu, akipanda huyo akishuka, kukija chama fulani, vyama vyote, kila mtu anaangalia tu nafasi zake mwenyewe, yani nitapata vipi fursa ya kujiendeleza mimi mwenyewe. Hakuna mtu sasa hivi anapiga kelele kwa kutetea wananchi, kila mtu anapiga kelele kwa kutetea nafsi yake mwenyewe. Tuseme ukweli, kila kiongozi atakayekuja, kila chama kitakachokuja, msije mkategemea labda chama fulani kimejileta ndio kitakuwa kiko bora, sisi wananchi tutaendelea, sijui kitatufanyia kila kitu. Hamna. Kila chama kikija kinakuja kuangalia, okay, haya ni mazuri kwangu mimi, acha nifanye haya, haya ni yapo hivi, acha niende nao. Lakini usije ukategemea sijui kumetokea chama fulani kitakusaidia. Hamna. Hivi vyama vyote ni vya mfuko wao wenyewe, hawataki kutujua sisi. Sasa mimi na wewe ndio tunaumia usiku na mchana. Wananchi wa kawaida ndio wanaumia, wananchi wa kawaida ndio wanaoteseka, wananchi wa kawaida ndio wanapigwa, wanauliwa, wanafungwa, wanafanywa kila kitu. Lakini wale viongozi watoto wao, familia zao, maisha yao mengine yao yanaenda fresh kabisa bila wasiwasi, kwa sababu wanakula, wanalala, wana gari nzuri, kila mwaka wanabadilisha gari ya milioni 400, milioni 500, milioni 600, hawana habari, hawana habari. Lakini mimi na wewe ambao tuko low level, yani ndo tunazidi kuumia sana, na tutazidi kuumia kadiria tutakavyokuwa tuko na viongozi kama hawa, yani maisha yetu yatazidi tu kushuka chini siku baada ya siku. Sasa cha msingi mimi ninachokiona kwa sisi wananchi, mimi napenda kusema kwa wananchi wenzangu, ni bora sisi tusimame, kwa kila mtu atafute haki yake kwa upande wake atakavyoweza kuipata, kwa sababu hatuwezi tukasema sasa tujitokeze sisi wote tuanze kupiga kelele, it's not gonna work. Sasa cha msingi ni kila mtu asimame kwa kutetea haki yake, kwa kutafuta nafasi yake, ataipata vipi na ataiwezesha vipi ifike anapoitakia. La sio hivyo guys, tutakuwa tu sisi itakuwa tunawasindikiza tu hao watu na familia zao. So tuweni makini kwenye maisha yetu always. So tusipofanya hivyo guys, tutakuwa wasindikizaji. Eh bana, nashukuru sana guys, ile account kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia account. So please and please, kama hujasubscribe usisahau kusubscribe. See you next video guys. Bye bye.